Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, laisa almu'min, si katika mu'min, yani si katika sifa za mu'min, bitaani, kutiatia dosari, kutiatia kasoro, wala laani, wala kulaanilani, si katika sifa za mu'min, wala alfahishi, wala kufanya vitendo vichafu, si katika sifa ya mu'min, wala albadhi, wala kutoa maneno machafu, si katika sifa ya mu'min. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameeleza si katika mu'min, yani si katika sifa za mu'min kuwa na matendo haya. Jambo la kwanza, kutia kasoro. Mtu ikawa kila kitu akitia kasoro, kila kitu akitia dosari. Utaona kuna baadhi ya watu wakipikiwa majumbani watatia kasoro chakula, wakiekewa hivi watatia kasoro hivi, mtu akimfanyia kazi hii anamtoa kasoro. Yani yeye kazi yake ni kutia kasoro na dosari. Kila mtu hajui, kila mtu hawezi, kila mtu hafai, kila mtu hivi. Yani yeye tu ndio aliyekamilika. Si katika sifa ya muumini. Lakini jambo jingine, si katika sifa ya muumini kulani. Kuna baadhi ya watu wanapenda kulani. Mtu anamlani mtoto wake, mtu anawalani wake zake, mtu analani ndugu zake, mtu analani marafiki zake. Yani jambo dogo umeshamlani mtu. Hii sio katika sifa ya muumini. Lakini si katika sifa ya muumini kufanya vitendo vichafu. Kila muumini anavijua vipi ni vitendo vichafu, kwa hiyo anatakiwa avikae navyo kando, aviepuke. Muumini haendei mambo machafu. Lakini pia si katika sifa za muumini kuwa na maneno machafu, ikawa wewe saa zote ni matusi, unatukana watu, unatoa maneno mabaya bila ya kujali. Hizi si katika sifa za muumini. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupambe na tabia njema, na Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na mambo mabaya ambayo yatatuondoa katika sifa za kuwa waumini. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.